Na mtazamaji, habari zinazotufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kuhusiana na aliyekuwa gavana Mombasa Mheshimiwa Ali HASSAN JOHO, kwani aliweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi wa hapo mbeleni kutumia chama cha Orange Democratic Movement kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kutokana na kutoshinda kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, hivyo basi Mheshimiwa Ali HASSAN JOHO hakuweza kuibuka kuwa katika serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kwa mujibu wa taarifa za kuaminika zimeweza kutufikia hivi sasa ya kwamba Ali HASSAN JOHO ameweza kuingia rasmi katika chama cha United Democratic Alliance chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Na hizo ndizo baadhi ya picha ambazo zimeweza kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii akiwa ameweza kuvalia shati hiyo ya United Democratic Alliance. Ila kabla ya nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi endapo Ali HASSAN JOHO kweli atakuwa ameweza kujiunga rasmi na chama cha United Democratic Alliance chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza? Na je, hatua ipi ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuchukua dhidi ya Mheshimiwa Ali HASSAN JOHO? Na je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na Ali HASSAN JOHO kuasi mrengo wa Azimio la Umoja, hasa chama cha ODM, na kujiunga rasmi na serikali ya Kenya Kwanza kwa kutumia chama cha United Democratic Alliance? Je, Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kumpa wadhifa wote ule Ali HASSAN JOHO? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM MEDIA. Bye bye until the next video.